My prayer, as I finish, my prayer to us, two things. The Bible says, David anamwambia Mungu, anasema, "The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures." May God make you to lie down in your blessing in the name of Jesus. Where your blessing is, may He lead you to that place. May He lead you to people that carry your blessing. He says he makes me to lie down. Inamaanisha he will identify the right place where I will function well. May he identify those places in 2026 in the name of Jesus Christ. Number two, he leads me beside quiet waters. May God give you peace. Unajua wakati ambapo unaomba amani, amani sio tu saa zile watu wanapigana, lakini kama unaumwa hauna amani. True? Mwili yako ikikuuma unakuwa na amani? Haunaga amani. Ukiwa na stress haunaga amani. Ukiwa na challenges mingi una deal nazo haunaga amani. Kama wewe ndo unaongelewa kila mahali, watu wanakuongea vibaya, haukuwagi na amani. So kama Mungu atakuongoza kwenye maji matulivu, inamaanisha atanyamazisha kila vita kwa maisha yako. And my prayer is, Mungu anyamazishe kila vita ambayo ilikutesa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Kila vita ambayo ilisababisha ukakosa kufunction vizuri, Mungu akainyamazishe ili kwamba akupatie amani ya kufunction in 2026.